Diamond ashaenda Kongo.
Kwanza hata turekodi Diamond imeenda.
Bouncer wa Diamond amempiga.
Aturekod
Diamond hajaenda, amehepa.
Diamond amempiga.
amehepa.
Ameogopa bosi akaenda.
Bouncer wa Diamond amempiga.
Mimi niko na swali. Mimi niko na swali. Like Diamond
Amempiga kifua na tuliona. Domo Kongo haitwi Diamond.
kidogo. Ah, relax bro. Diamond is a big artist, internationally recognized.
Tulia ikutoke bro.
Ni msanii inspire wengi including myself. Sasa ni uchungu gani alikuwa anasikia nikipanda stage before yeye? Mimi namheshimu kama star, nikimcurtain raisia ni sawa. Wakuje wapate mimi nilikuwa nafaa kuingia around 11, 11:30, 12. Wanakataa, wanakazia hadi tunapigwa na Wakenya wenzetu magari.
And you were supposed to perform before Diamond.
I was, yeah.
You were supposed to perform mbele yake.
So nashindwa ni nini watu wanaogopa. Mi nakubali wasanii wanoma, kila mtu ni mnoma kwa
Pia wewe ni mnoma. You're the best boy.
Yes bwana, kama ulivyosikia hapo kile ambacho kiliweza kuhappen siku ya jana usiku huko nchini Kenya, ugomvi ambao uliweza kuibuka kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na msanii Willy Paul katika kugombania steji, nani angekuwa wa kwanza kwenda kutumbuiza katika tamasha hilo la Furaha City Festival ambalo limeweza kufanyika siku ya jana. Sasa sakata zima lilikuwa ni hivi: msanii Diamond Platnumz aliwasili back in the stage kwa ajili ya kujiandaa kwenda kupanda stejini kutoa burudani kwa mashabiki, na wakati Diamond Platnumz sasa anajiandaa basi aende stejini hapo, kuliweza kutokea firigisu kubwa kwa sababu tayari managers wa msanii Willy Paul walikuwa wamejiandaa vilivyo na kuweza kuwazuia walinzi wa Diamond Platnumz ambao huwa wanakwenda kusafisha njia na msanii Diamond Platnumz ndio aweze kupanda stejini. Walinzi wa Diamond Platnumz waliweza kuzuiliwa na walinzi wa msanii Willy Paul wakidai kwamba msanii ambaye atakayeanza kupanda stejini ni msanii huyo Willy Paul kabla ya Diamond Platnumz. Jambo hili liliweza kuleta vuta nikuvute kati ya walinzi wa Willy Paul pamoja na walinzi wa Diamond Platnumz, kitu ambacho kiliweza kupelekea kwa kuzuka kwa ugomvi wakati Willy Paul aking'ang'ania kupanda stejini, walinzi wa Diamond Platnumz wakimvuta, na nitakuwekea hapa video uweze kuona kile ambacho kiliweza kuhappen jana hiyo huko nchini Kenya. Vuta ni kuvute kubwa, ugomvi kuzuka, Willy Paul kuweza kupigwa na walinzi wa Diamond Platnumz, na hatimaye Diamond Platnumz baada ya kuweza kuona vuta ni kuvute na kuamua kuweza kuhairisha hiyo show jana hiyo usiku, akuweza kufanya show, akaamua kuweza kuondoka yeye pamoja na mpenzi wake huyo Zuchu, kwa sababu ndio wasanii ambao waliweza kualikwa katika tamasha hilo la Furaha City Festival ambalo limeweza kufanyika siku ya jana. Msanii Diamond Platnumz aliondoka na hii hapa ndio video ambayo iliweza kuonyesha ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea hapo stejini. Angalia hapa kile ambacho kiliweza kufanyika. Yes bwana, nadhani umeweza kuona hapo kile ambacho kiliweza kufanyika jana usiku huko nchini Kenya, vuta ni kuvute ya msanii Willy Paul akizuiliwa na walinzi wa Diamond Platnumz kupanda mbele ya steji na hatimaye kusababisha msanii mkubwa Afrika Diamond Platnumz kuhairisha show yake kutokufanya kutokana na yale ambayo yaliweza kuibuka siku ya jana, kugombaniana stage, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, hawezi kugombania kufanya show, na wakati show anafanya nyingi sana Afrika na duniani kote, na jana akaamua kuweza kuikanseli hiyo show yake ambayo alitakiwa kuweza kuifanya huko katika tamasha hilo la Furaha City Festival, baada tu ya ugomvi huo kuweza kuibuka kati yake yeye pamoja na Willy Paul wakati wakigombaniana kupanda stejini. Willy Paul alikuwa aking'ang'ania kupanda stejini kabla ya msanii Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alipoona ugomvi unaendelea mkubwa akaamua kuweza kuondoka baada ya walinzi wake kumwambia kwamba vita imekuwa ni kubwa sana, kwa sababu walinzi wa Willy Paul wameamua kuweza kupambana vikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msanii wao huyo Willy Paul kuweza kupanda mbele ya steji. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nasi.